Ukisema tu Simba ni underdog kwa Yanga, unaidharau nchi, ufungwe. Jobu hawezi kutembea na Mpanzu pitch uwanjani. Simba sisi ni M23. Simba sisi ni M23. Hatuna undugu kwenye ligi. Ile Simba Yanga anatufunga goli la kijili, goli la kumloga kijili ajifunge mwenyewe. Ilikuwepo Simba ina asilimia 5.5 ya muunganiko. Hii Simba unaenda kucheza na Yanga. Simba ina Mpanzu, Mpanzu mwenye rekodi kubwa Afrika, haijawahi kutokea kwa mchezaji wowote kama Mpanzu dunia nzima, mpaka Messi mwenyewe anashangaa, Ronaldo anashangaa. Mpanzu anayo rekodi na ndio kiungo pekee aliochezea mpira ndani ya dakika 90 mpaka mpira unaochezwa ukaisha upepo.
Dabi ya Kariakoo, mbele yangu hapa nipo na Mandala Simba, shabiki na kindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba.
Mwenye leseni.
Mandala,
Leseni ya Kafu Pro kocha.
unayo
Yeah.
kuelekea katika dabi sasa.
Sisi hatuna dabi. Sisi tuna michezo iliyobakia michezo 9 ya ligi kuu, ambayo katika michezo hiyo ya ligi kuu iliyobakia michezo 9 mmoja wapo ni wa Yanga ambaye tunacheza naye. Kwa hiyo unavyotuambia habari ya dabi, sisi hatujui dabi. Sisi tuna michezo 9, tulikuwa na 10 kwa tunatafuta pointi 30. Kwa hiyo tukapata pointi 3 katika pointi 30 imebakia pointi ngapi? 27. Si ndio? Kwa hiyo 30 toa 7 toa 3 tunabakia 27. Kwa hiyo katika michezo yetu katika pointi 30 tumebakisha pointi 27.
Mbona Mandala mmeanza kuogopa mapema, mnaikataa dabi ya Kariakoo?
Hatuogopi wewe. Nimekwambia kwani tumekataa tuna mechi? Sisi hatuna dabi, sisi tuna mechi shehe. Sisi tuna mechi tarehe 8 tuna mechi. Kwa hiyo mechi yetu ya tarehe 8 tunataka lazima tushinde tupate pointi 3. Kwa hivyo tuna operation ya kushinda michezo 10. Michezo yetu 10 tupate pointi 30. Kwa hiyo 10 toa 3 inabaki 27, si ndio? Kwa hiyo tushapata pointi 3, tumebakisha pointi ngapi? 27. Kwa hiyo pointi 27 hizo Jumamosi tunaenda kushinda tena tunapata pointi 3, tutabakisha pointi 24.
Jeuli hiyo ya kutamba kwenda kumfunga Young Africans unaitolea wapi wakati mwezio anashinda kwa idadi kubwa ya mabao?
Sio jeuri she. Sisi hatuna jeuri wala hatuna kiburi. Ila sisi tunajivunia ukubwa wetu. Sisi tunajivunia kwa thamani yetu. Klabu yenye thamani kubwa barani East Africa ni Simba Sports Club. East Africa, kwenye hii engo ya East Africa, timu yenye thamani kubwa ni Simba Sports Club. Unaweza ukashangaa ukacheka, alafu usielewe sababu ni nini. Ngoja nikupe sababu. Ushai kusoma kuna kitu kinaitwa high and low. Unaelewa neno high and low? Unaelewa? Sisi Simba katika bara la Afrika tupo katika vile vilabu vya high level. Kwa hiyo juma ngapi? Jumapili mechi inakuwa Jumamosi tarehe 8. Jumamosi inaenda kukutanisha timu kutoka Afrika ya high level and low level.
Ila Young Africans amekuwa akikunyanyasa katika miaka hivi karibuni. Mchezo wa mwisho mlifungwa kwa bao 1-0.
Nisikilize, tafsiri sahihi ya kwetu sisi sio, yani tafsiri sahihi kwetu sisi hapa Simba.
Mandala, Yanga amekuwa mbabe wako katika miaka hivi karibuni.
Nisikilize, ungeniuliza kwa nini nyinyi high level Yanga mnawaita low, ungeuliza kwanza nikuchambulie, nifanye uchambuzi.
Chambua sasa kuelekea katika hiyo mechi.
Sisi high level kwa sababu barani Afrika hau tunapoongelea vyama vya kimpira, kuna chama cha mpira kinaitwa CAF ambaye mtoto wake ni nani? Ni TFF. Alafu kuna chama cha mpira kinaitwa FIFA ambaye mtoto wake ni nani? Ni CAF. Kwa hiyo CAF, TFF na FIFA wamekaa wamesema Simba ni namba 6 Afrika ambaye tunaongelea katika wastani wa high level. Yanga ni namba 13 Afrika ambayo tunaongelea wastani wa low level. Tunapoongelea high inaanzia namba 10 kwenda mpaka namba 1 ambayo Simba yupo kwenye high level. Tunapoongea kwenye low tunaongelea 11 kushuka chini ambao Yanga yupo low level. Kwa hiyo ni two different between the two club. Hiyo kitaalamu. Two different.
Ndio, utakuwa ni mchezo wa aina gani sasa? Mwepesi kiasi hicho kama ambavyo unavyozungumza hivi sasa?
Washaurini Yanga, sio sisi. Washaurini Yanga watafute nyavu. Watafute nini? Nyavu.
Unakumbuka kuna dabi nilifanya interview na wewe kwamba mechi tumemwachia Yesu Mwamposa, unaikumbuka ile interview? Unaikumbuka ile adabu ya uchawi ile mpaka akatufunga si goli la uchawi la Kijili anajifunga mwenyewe, unaikumbuka ile dabi?
Naikumbuka.
Ile dabi tunacheza, Simba ilikuwepo na asilimia 5.5 by combination, asilimia 5.5 ya combination, yani ya kiungo muunganiko. Sasa hivi Simba ina asilimia 43.3 ya muunganiko. Tunaenda kucheza na Young Africans. Ile Simba Yanga anatufunga goli la Kijili, goli la kumloga Kijili ajifunge mwenyewe. Ilikuwepo Simba ina asilimia 5.5 ya muunganiko. Hii Simba unaenda kucheza na Yanga, Simba ina Mpanzu. Simba na nani?
Ina mpango.
Mpanzu mwenye rekodi kubwa Afrika, haijawahi kutokea kwa mchezaji wowote kama Mpanzu dunia nzima, mpaka Messi mwenyewe anashangaa, Ronaldo anashangaa. Mpanzu anayo rekodi na ndio kiungo pekee aliochezea mpira ndani ya dakika 90 mpaka mpira unaochezwa ukaisha upepo. Hamna rekodi ambayo mtu alioitengeneza zaidi ya Mpanzu.
Mtaingia kama underdog.
Narudia hapa hapa duniani mchezaji aliochezea mpira mpaka mpira umeisha upepo ni Mpanzu, sio mchezaji mwingine. Na ukiona mtu anakwambia Simba ni underdog kwa Yanga, anatakiwa mtu apigwe pingu apelekwe hapo Chang'ombe akafanyiwe mahojiano kwa kulizalilisha taifa, kwa kuivua nguo Afrika Mashariki, kwa kumvua nguo Mo Dewji. Ni kitu cha yani kuidharau nchi. Yani ukisema tu Simba ni underdog kwa Yanga, unaidharau nchi, ufungwe. Sawa sawa kama vile umechukua kombati ya jeshi umechana chana, ndio sawa sawa kuiambia Simba ni underdog kwa Yanga. Unatakiwa ukamatwe.
Sasa kisasi mtalipa? Maana wamewanyanyasa.
Sikiliza, sisi si underdog kwa Yanga. Yanga ndio underdog kwa Simba. Hatuwezi sisi kuwa underdog kwa timu ambayo barani Afrika namba 15 chini huko. Sisi tukawa underdog kwake. Sisi ni majiant. Simba Sports Club ni majiant. Kila mchezaji ana uchu. Waambieni Yanga atafute nyavu za kumvua. Sio, yeye asimtegemee Jobu. Jobu hawezi kutembea na Mpanzu pitch uwanjani. Israel Patrick Mwenda hawezi kutembea na Kibu Denis Zeyanta. Simba sisi ni M23. Simba sisi ni M23. Hatuna undugu kwenye ligi, hatuna urafiki na mtu, hatuna ushangazi, hatuna udada. Waambie tulimfunga dada yao juzi hapo ambapo ubavuni kuna neno lao limeandikwa lile. Sisi tumeanzisha operation inaitwa Tokomeza GSM Family. Hatusemi tokomeza GSM, ila kitu ambacho watu wengi wanashindwa kuelewa jamani. Si hatumchukii GSM na tunamuunga mkono. Ni kitu kizuri anachokifanya kutaka kubeba mpira wetu, ila sisi tunachukia mawazo yake.
Kutoka katika dabi iliyopita mlikuwa mnamlaumu Ramadhan Kayoko. Dabi hii neno lako kwa marefali?
Nisikilize mdogo wangu, nisikilize vizuri. Sisi ile dabi ile refa akawe Ally Kamwe, sio Kayoko, akawe Ally Kamwe. Kufungwa ni lazima, sio hiari. Ishike ili City, ishike ili City.
Naitunza.
Refa akawe Ally Kamwe, sio Kayoko. Kayoko mtakuwa mnaonea watu. Refa awe Ally Kamwe, kibendera pembeni akakae Mchome chao wa Yanga. Kuku refa huko kibendera pembeni akae Godi Yanga. Kumfunga Yanga ni lazima, sio ombi wala sio hiari, ni ombi lazima, be must be, Yanga afe. Yaani sisi sio ombi, sisi tuna itikadi za Kiislamu. Ukiiba lazima tukukate mkono, ndio Yanga. Kama unabatili ligi kuu lazima tukuadhibu, sio ombi. Sisi tumuombe Yanga lazima, na lazima hii inakuja kwa sababu Yanga wanahujumu ligi kuu, na ndio maana lazima tumwadhibu tarehe 8. Hatuwezi kuacha salama. Mnacheza mechi za kirafiki kwenye ligi, tuangalie sisi ili kuzilishia umma kwamba lisemwalo lipo, kwamba inasemekana kwamba kuna mechi nyingi Yanga wanahusika na kupangaji wa matokeo. Tunakuja kuthibitisha tarehe 8. Yanga tunakuja kumuumbua tarehe 8. Lazima ni kumfunga nani? Yanga peke yake. Hatuna matokeo matatu si kwa Yanga. Kwa msimu huu mpira kwetu una matokeo matatu.
Wanakufa ngapi tumalize?
Tokeo hilo
Moja.
Kisasi bin Hakim.
Kisasi kitalipwa.
Sisi hapa Waislamu tunasemaga kisasi bin Hakim. Huu mwezi wa Ramadhani shehe, mwezi wa Ramadhani majini hayafanyi kazi, yamefungiwa. Mwezi wa Ramadhani mashetani yamefungiwa yote. Magoli ya mashetani hakuna, magoli ya majini hakuna tena, yameombewa katika jina la Yesu. Shindwa pepo, Yanga anakufa. Hutuamini.
Shukrani sana.
Nashukuru.
Asante sana.